Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa mbinguni, Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya siku nyingine ambayo imekupendeza watoto wako tuje mbele zako ili kujifunza na kusikia kutoka kwako. Nami Mungu ninaomba kwa ajili ya muda huu Baba, Roho yako Mtakatifu akapate kunisaidia na kuniongoza kunena neno lako kama jinsi lilivyo. Na zaidi Mungu naomba kwa ajili ya kila mmoja ambaye atakwenda kusikiliza somo hili, zidi kusema na watoto wako, zidi kuwafunulia siri za ufalme wako Mungu, ili Baba katika nyakati hizi tuweze kuelewa na kutambua ishara zote ambazo neno lako Baba umesema hayana budi kwenda kutokea kabla ya ujio wa Yesu Kristo na ufalme wako. Nami naomba Roho yako Mtakatifu Baba zidi kufunulia akili zetu Mungu kuelewa maandiko kwa kiwango kile ambacho umekikusudia. Ninaomba mkono wako ukapate kuwa juu yangu napokwenda kufundisha, ili Baba nikapate kuyatenda yaliyo mapenzi yako. Katika Kristo Yesu naomba na kushukuru. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu ambaye imempendeza kuendelea na somo ambalo tumelianza wiki kadhaa, na leo ni sehemu ya 5. Umuhimu wa KUMUELEWA Mungu anaposema kwa ndoto, maono, ishara na malaika kabla ya ujio wa ufalme wa Mungu. Na jana nilisema kwamba tutakuwa tunaangalia vipengele tofauti kwa kadri Mungu atakavyokuwa ananiongoza. Na umuhimu wa somo hili ni ili kwamba mtu kuweza kumsikia Mungu anaposema naye binafsi. Kwa hiyo pamoja na kwamba ujumbe unakuwa kwa ajili ya kanisa, lakini kusudi zaidi ni ili tuweze kumsikia Mungu anaposema na mtu mmoja mmoja, kwa sababu Mungu hasemi na kanisa kwa njia ya ndoto. Mungu hasemi na kanisa kwa njia ya ishara. Tuna maandiko matakatifu, mapenzi ya Mungu kwa kanisa yapo katika neno la Mungu. Kwa hiyo tunahitaji kujua kwamba mambo kama ya utakaso, mambo ya utakatifu, mambo ya kutenda mapenzi ya Mungu, jinsi ya kuishi na watu wanaotuzunguka, yote hayo yapo kwenye neno la Mungu. Na tunapozidi kuomba Roho Mtakatifu atusaidie kuelewa neno la Mungu, inatusaidia pia hata kuweza kumwelewa na kumsikia Mungu anapokuwa anasema na mtu binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni mapenzi ya Mungu kabisa tuweze kuisikia sauti yake na tuweze kuelewa ili tuweze kufanya mapenzi yake. Ayubu 33 inatuambia hicho kitu kwamba Mungu anaweza akatumia ndoto au maono kwa ajili ya kumwondoa mtu katika makusudio yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tutakwenda kuangalia vitu kama viwili au vitatu. Baadhi ya mambo ambayo tumeangalia katika masomo yaliyopita ni vitu kadhaa. Jambo la kwanza ambalo nafikiri nilitaja katika somo la kwanza au la pili ni kwamba usifanye maamuzi ya muhimu katika maisha yako kwa sababu tu umeota ndoto au umepata maono ya aina fulani. Jipe muda, nenda mbele za Mungu, muombe Mungu ili Mungu aweze kukuthibitishia kwamba ni yeye ambaye ameleta hiyo ndoto au hayo maono ambayo yanakuongoza wewe kufanya jambo la muhimu katika maisha yako. Baadhi ya mifano ambayo nafikiri nilitoa ni kwenye masuala kama ya kuoa au kuolewa. Kuoa au kuolewa, hilo ni eneo la muhimu sana katika maisha ya kila mmoja, lakini pia ni eneo ambalo shetani analiwinda sana. Kwa hiyo inapofika mtu anafanya maamuzi au inakaribia muda wa kuoa au kuolewa, uwe na uhakika shetani naye lazima atajishirikisha, lazima atatafuta kumwongoza mtu ili aweze kufanya maamuzi ambayo sio mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona divorce zinatokea wakati mwingine mpaka kwa watu ambao wanamwamini Mungu, uwe na uhakika kuna namna ambayo Mungu alisema na hawa watu, lakini Hawakuweza kuisikia sauti ya Mungu. Tutakwenda kuangalia moja ya sababu inayoweza kuzuia kushindwa kuisikia sauti ya Mungu anaposema kwa njia kama hizi. Lakini pia nilizungumza kwamba ni muhimu kutafuta uthibitisho kwa Mungu. Tafuta uthibitisho kwamba ni Mungu ndiye yuko anakwambia vitu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa nazungumzia zaidi kwenye yale mambo ambayo ni ya muhimu sana katika maisha ya mtu. Yanaweza ikawa ni mambo ya katika ndoa au mambo katika kama kuoa, kuolewa, lakini hata ni mambo mengine ni labda wapi ambapo Mungu anataka uishi, au Mungu amekuita katika huduma, lakini je, Mungu anataka akutumie kwa namna ipi? Yote haya Mungu anaweza akawa anasema na mtu binafsi, na moja ya njia ambayo anaweza akaitumia ni ndoto na maono. Lakini pia shetani naye hayuko mbali, naye pia anaweza akaja kusema kana kwamba ni Mungu anasema. Kwa hiyo ni muhimu kutafuta uthibitisho kwa Mungu. Bora mtu uchelewe kufanya kitu, lakini uwe na uhakika kabisa kwamba hapa ni Mungu anasema, kwa sababu kuna mambo mengine ambayo mtu akisha amua, wakati mwingine kuyabadilisha au kuyageuza inakuwa ni vigumu. Na kitu kingine ambacho pia tulikiangalia ni jinsi ambavyo katika nyakati za mwisho Mungu atakuwa anasema na mtu mmoja mmoja. Mungu atakuwa anatoa maelekezo kwa watu tofauti tofauti kutokana na mambo ambayo yanakuwa yanaendelea. Biblia inatuambia juu ya dhiki itakayokuja, kwamba jinsi ambavyo mambo yatakuwa magumu sana. Biblia inatuambia katika Ufunuo sura ya 13 kuna wakati ambapo ile chapa ya mnyama itakuwa inafanya kazi katika utawala wa mpinga Kristo, kwamba mtu hataweza kuuza wala kununua mpaka awe na hiyo chapa. Sasa kwa watu wa Mungu itakuwaje? Uwe na uhakika kuna namna ambayo Mungu ataweza kuwaongoza watu wake na kuwa anasema na watu wake ili kuweza kuwasaidia katika nyakati hizo, kwa sababu Biblia imeweka wazi kabisa, sio kwamba wote watauawa. Kwa hiyo kuna ambao watakuwa preserved mpaka ufalme wa Mungu utakapokuja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kitu kingine ambacho tulikiangalia ni uhusiano kati ya Yusufu na Daniel. Ninapozungumza uhusiano, maana yake ukiangalia mazingira ya Yusufu halafu ukaangalia mazingira ya Daniel, kwamba hawa ni watu ambao tunaona wawili ambao Mungu aliweka kabisa karama ya kuelewa na kutafsiri ndoto. Na unaona kwamba kwa Yusufu, Yusufu alikuwa katika nchi ya kigeni ya Misri. Danieli unaona akiwa katika nchi ya kigeni ya Babylon. Halafu huku unaona kiongozi wa nchi anaota ndoto, haelewi na anahitaji kupata tafsiri. Ukienda kwa Danieli unaona kiongozi wa nchi, Mfalme Nebukadneza, anaota ndoto, anahitaji tafsiri, haelewi. Halafu Mungu anakuja kuwatumia hawa watu wake kwa ajili ya si tu kutoa tafsiri, lakini pia kujitambulisha kwa mataifa kwamba yeye ndiye Mungu wa kweli. Nebukadneza alikubali kwamba Mungu wa mbinguni ndiye Mungu wa kweli, pamoja na kwamba baadaye alibackslide. Lakini hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo tumeviangalia, na leo tutakwenda kuangalia vitu kama viwili. Kitu cha kwanza tutakwenda kuangalia Danieli ile sura ya pili, halafu na Danieli ile sura ya 7. Ukisoma Danieli ile sura ya pili, nitasoma sura karibia yote. Danieli 2 halafu tutaenda Danieli 7. Danieli 2 anasema hivi: hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza, Nebukadneza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Naamini hata wewe kuna kipindi unaota ndoto unashtuka, ndoto inakuwa ni ya ajabu, Unashindwa kurudi kulala, usingizi unakuacha, ni kitu cha kawaida. Ndipo mfalme Nebukadneza akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika hata nijue tafsiri yake. Ndipo hao Wakaldayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu, E mfalme, uishi milele. Tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafsiri. Kwa hiyo hawa ni watu ambao unaweza kuona kabisa kwamba walikuwa wakimtafsiria mfalme ndoto hata kwa nyuma. Kwa hiyo anawaambia ndoto, wanampa tafsiri. Tafsiri ni ya kweli ya uongo hatujui. Lakini hawa walikuwa hawafahamu, kwa sababu shetani hafahamu yaliyo katika moyo wa Mungu. Halafu anasema, kwa hiyo anaambia kwamba tuambie ndoto, sisi tutakupa tafsiri. Mfalme akajibu akamwambia Wakaldayo, neno lenyewe limeniondoka. Kwa hiyo Mungu alileta ndoto halafu akaiondoa. Neno lenyewe limeniondoka. Msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake, mtakatwa vipande vipande na nyumba zenu zitafanywa jaa. Bali kama mkinionyesha ile ndoto na tafsiri yake, nitawapa zawadi na thawabu na heshima nyingi. Basi nionyesheni ile ndoto na tafsiri yake. Wakajibu mara ya pili wakasema, mfalme na atuambie sisi watumishi wake ile ndoto, nasi tutamwonyesha tafsiri yake. Mfalme akajibu, najua hakika ya kuwa mnataka kupata nafasi, kwa sababu mmeona ya kuwa lile neno lenyewe limeniondoka. Lakini msiponijulisha ile ndoto, iko amri moja tu iwapasayo, maana mmepatana kusema maneno ya uongo na maneno maovu mbele yangu hata zamani zitakapobadilika. Basi niambieni ile ndoto, nami nitajua ya kuwa mwaweza kunionyesha tafsiri yake. Nebukadneza anaomba kitu kigumu, anasema niambie ndoto, ndipo nitajua kwamba unaweza kunipa tafsiri. Wakaldayo wakajibu mbele ya mfalme akasema, hapana mtu duniani awezaye kulionyesha neno hili la mfalme. Kwa maana hapana mfalme wala bwana wala liwali aliyetaka neno kama hili kwa mganga wala kwa mchawi wala kwa Mkaldayo. Ni neno la ajabu hili analolitaka mfalme, wala hapana mwingine awezaye kumwonyesha mfalme neno hili ila miungu wasio na kikao pamoja na wenye mwili. Mstari wa 12 unasema, kwa hiyo mfalme akaghadhabika sana, akaona hasira nyingi, akatoa amri kuangamiza wenye hekima wote wa Babeli. Halafu kisoma sasa kina Danieli wanakuja kupata jibu. Danieli anaomba muda, yeye atakuja kumuonesha mfalme. Halafu Danieli anachukua wenzake, wale rafiki zake, wanaenda kuomba rehema mbele za Mungu. Halafu Biblia inasema kwamba Mungu akamfunulia ile siri Danieli. Halafu Danieli anamtukuza Mungu na kumhimidi kwa kile kitu ambacho Mungu amefanya. Nitasoma sasa kuanzia ule mstari wa 24. Basi Danieli akaenda kwa Arioko aliyewekwa na mfalme kuwaangamiza wenye hekima wa Babeli. Alikwenda akamwambia hivi, usiwaangamize wenye hekima wa Babeli, niingize mimi mbele ya mfalme, nami nitamwonyesha mfalme ile tafsiri. Ndipo Arioko akamwingiza Danieli mbele ya mfalme kwa haraka, akamwambia hivi, nimemwona mtu mmoja wa hawa wana wa Yuda waliohamishwa atakayemjulisha mfalme ile siri. Mfalme akajibu akamwambia Danieli aliyekuwa akiitwa Belteshaza, je, waweza kunijulisha ile ndoto niliyoiona na tafsiri yake? Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema, ile siri aliyouliza mfalme, wenye hekima hawawezi kumfunulia, wala wachawi wala waganga wala wanajimu. Lakini Yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Naye amemjulisha Mungu, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Siku za mwisho, neno la muhimu. Tuendelee. Ndoto yako na njozi za kichwa chako ulizoziona kitandani pako ni hizi. Wewe e mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako kitandani pako ya mambo yatakayokuwa. Halafu na yeye afunuaye siri amekujulisha mambo yatakayokuwa. Lakini mimi sikufunuliwa siri hii kwa sababu ya hekima iwayo yote niliyo nayo zaidi ya watu wengine walio hai, bali kusudi mfalme afunuliwe ile siri, nawe upate kujua mawazo ya moyo wako. Kunaweza kuona ndoto ilianzia wapi. Nebukadneza alikuwa akiwaza, halafu Mungu akamjibu kutokana na kile alichokuwa anakiwaza, akamuonesha jinsi mambo yatakavyokwenda kutokea. Halafu 31 anasema hivi: wewe e mfalme, uliona na tazama, sanamu kubwa sana. Sanamu hii iliyokuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha. Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi, kifua chake na mikono yake ni ya fedha, tumbo lake na viuno vyake ni shaba, miguu yake ni ya chuma, na nyayo za miguu yake nusu chuma na nusu udongo. Nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na ya udongo, likaivunja vipande vipande. Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hari. Upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake. Na lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu likawa mlima mkubwa, likaijaza dunia yote. Hii ndiyo ile ndoto, nasi tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme. Wewe e mfalme, u mfalme wa wafalme, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uweza na uwezo na nguvu na utukufu. Na kila mahali wakaapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani, amewatia mkononi mwako. Naye amekumilikisha juu ya hao wote. Wewe ukichwa kile cha dhahabu. Tunaona pia katika kitabu cha Yeremia, Yeremia akitoa utabiri juu ya Mungu kumtumia Nebukadneza ili kwamba wote waweze kumtumikia. Alafu 39 anasema hivi, kwa anamwambia Nebukadneza, anasema wewe u kichwa cha dhahabu, na baada ya zamani zako utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe, na ufalme mwingine wa tatu wa shaba utakao tawala dunia yote. Utakao tawala dunia yote. Kwa hiyo anamwambia wewe ndiwe kile kichwa cha dhahabu. Kwa hiyo ule ufalme wa Babeli kwa muda ule Anasema ndiyo kichwa cha dhahabu. Alafu anasema kwamba baada yako utatokea ufalme mwingine mdogo wa shaba. Mstari ule wa 39 anasema, na baada ya zamani zako utainuka mfalme mwingine mdogo kuliko wewe, na ufalme mwingine wa tatu wa shaba utakao itawala dunia yote. Na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma. Kwa maana chuma huvunja vitu vyote na kuvishinda, na kama chuma kisetavyo vitu hivi vyote, ndivyo utakavyovunja vunja na kuseta. Na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu na vidole vyake kuwa nusu udongo wa mfinyanzi na nusu chuma, ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika, lakini ndani yake zitakuwako nguvu za chuma. Kama vile ulivyoona kile chuma kimegawanyika na udongo wa matope. Na kama vile vidole vya zile nyayo vilivyokuwa nusu chuma na nusu udongo, kadhalika ufalme ule utakuwa nusu una nguvu na nusu yake umevunjika. Na kama vile ulivyokiona kile chuma kimechanganyikana na udongo na matope, watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu, lakini hawatashikamana, kama vile chuma kisivyoshikamana na udongo. Na katika siku za wafalme hao, 44 mstari wa muhimu sana, anasema hivi, na katika siku za wafalme hao. Wafalme gani? Wafalme aliyotoka kuwataja, hawajatajwa kwa majina, lakini katika huo ufalme wa nne ambao una chuma na udongo, anasema hivi, na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele. Na kama vile ulivyoona ya kuwa jiwe lililochongwa mlimani bila kazi ya mikono, ya kuwa lilivunja vunja kile chuma na ile shaba na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu, basi Mungu aliye mkuu amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwa baadaye. Na ndoto hii ni thabiti na tafsiri yake ni thabiti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuangalie ile Danieli 7, halafu tutaunganisha sura zote mbili. Biblia inasema hivi katika ile Danieli 7 mstari wa kwanza, anasema katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake. Basi akaiandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo. Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama, hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa. Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali. Wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai. Nikatazama hata mabawa yake yakafutuka manyoya, akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu kwa miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu. Na tazama, mnyama mwingine wa pili kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja na mifupa mitatu Ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake katika meno yake. Wakamwambia mnyama huyo hivi, inuka ule nyama tele. Mifupa mitatu ni ya muhimu. Kisha nikatazama, na kumbe mnyama mwingine kama chui, naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ya ndege. Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne, akapewa mamlaka. Baadaye nikaona katika njozi za usiku, na tazama, mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana. Alikula na kuvunja vipande vipande na kukanyaga mabaki kwa miguu yake. Na kukanyaga mabaki kwa miguu yake. Kumbuka kule kwingine sanamu alionyeshwa kulikuwa kwenye miguu kulikuwa na chuma, kulikuwa na chuma, kulikuwa na udongo. Kwa hiyo nataka uone anapozungumzia kukanyaga mabaki kwa miguu yake ni nguvu ipi ambayo anaitumia kukanyaga? Ni nguvu ya chuma. Na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10. Naye alikuwa na pembe 10. Nikaziangalia sana pembe zake, na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa. Na yule dubu tunaambiwa yeye alikuwa na mifupa mitatu katika kinywa. Hapa tunaambiwa kwamba pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa. Tuendelee. Natazama katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu. Nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto. Halafu unaendelea ule mstari wa 14. Ule mstari wa 14, nisome mstari wa 13 kwanza. Anasema hivi: nikaona katika njozi za usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbinguni, akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye, naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo haitapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Kwa tunaona swala la ufalme wa Mungu, la ujio wa ufalme wa Mungu katika Danieli 7, lakini pia tunaona swala la ujio wa ufalme wa Mungu katika Danieli ile sura ya pili. Mstari wa 16 anasema, nikamkaribia mmoja wa hao waliosimama karibu, nikamuuliza maana ya kweli ya hayo yote. Basi akaniambia, akanijulisha tafsiri ya mambo hayo. Wanyama hao wakubwa wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Lakini watakatifu wake aliye juu wataupokea ufalme na kuumiliki huo ufalme milele na milele. Kisha nalitaka kujua maana ya yule mnyama wa nne aliyekuwa mbali na wenziwe, mwenye kutisha, ambaye meno yake yalikuwa ya chuma. Meno yake yalikuwa ya chuma. Kwenye Danieli 2 tunaona kwamba katika sanamu miguu yake ilikuwa miguu ya chuma.
Na makucha yake ya shaba, na makucha yake ya shaba. Kule pia kwa Danieli tunaona pia ufalme wa shaba, aliyekula na kuvunja vunja vipande na kukanyaga mabaki kwa miguu yake. Na habari ya zile pembe 10 zilizokuwa kichwani mwake, na ile pembe nyingine iliyozuka, ambayo mbele yake zilianguka pembe tatu, yani pembe ile yenye macho na kanwa lililonena makuu, ambayo kuonekana kwake kulikuwa hodari kuliko wenzake. Nikatazama, na pembe hiyo hiyo ilifanya vita na watakatifu, ilifanya vita na watakatifu ikawashinda. Ilifanya vita na watakatifu ikawashinda. Tunapata pia hii katika Ufunuo sura ya 13. Hata akaja huyo mzee wa siku, nao watakatifu wake aliyejua akapewa hukumu, na majira yakawadia watakatifu waumiliki ufalme. Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia, utakao kuwa mbali na falme zile zote, nao utakula dunia yote na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande. Kwa hiyo unaanza kwanza na simba mwenye mabawa mawili, unakuja dubu mwenye mifupa mitatu mdomoni, unakuja chui mwenye mabawa manne na vichwa vinne. Kwa unaweza ukaona huo mtililizo wa hizo namba. Hizo namba ni za muhimu. Tuendelee. Naye atanena maneno, mstari wa 24, na habari ya zile pembe 10, katika ufalme huo wataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hao, ambaye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme wengine, naye atawashusha wafalme watatu, sorry. Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Lakini hukumu itawekwa, nao watamwondolea mamlaka na kuipoteza na kuiangamiza hata milele. Na ufalme na mamlaka na hukumu na ukuu wa ufalme chini ya mbingu zote watapewa watu wa watakatifu wake aliye juu. Ufalme wake ni ufalme wa milele, na wote wenye mamlaka watamtumikia na kumtii. Bwana Yesu asifiwe. Nitarudi katika hii Danieli sura ya 7. Kuna baadhi ya maandiko niliyaruka kwa makusudi, lakini sasa nataka tuyaangalie. Ukisoma Danieli kuanzia ule mstari wa 8, tasoma wa 8 mpaka wa 12. Anasema, nikaziangalia sana zile pembe zake, na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa. Na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu. Nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake moto uwakao.
Mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake. Maelfu elfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa. Nikatazama wakati huo, kwa sababu ya sauti ya yale maneno makubwa iliyonena ile pembe, nalitazama hata mnyama yule akauawa. Mnyama yule akauawa. Anazungumzia yule mnyama wa nne. Anasema mnyama yule akauawa, mwili wake ukaharibiwa, akatolewa ateketezwe kwa moto. Na kwa habari za wale wanyama wengine walinyang'anywa mamlaka yao, walakini maisha yao yalidumishwa kwa wakati na majira. Hayo ndio maandiko nitaka tuyaone kwamba wanyama wale, Biblia inasema kwamba yule mnyama wa nne aliuawa, lakini wale wengine, manake yule mnyama aliyekuwa anafanana na simba, aliyekuwa anafanana na dubu, aliyekuwa anafanana na simba, wale wanyama maisha yao yalidumishwa, walinyang'anywa mamlaka, lakini maisha yao yalidumishwa. Kwa hiyo pamoja na kwamba Nebukadneza wakati ule ufalme uliondolewa, Babeli, ule ufalme wa Babeli uliondolewa, lakini zile karata za ule ufalme hazikuondolewa. Ndio maana Biblia inasema kwamba yale maisha ya wale wanyama walinyang'anywa mamlaka, lakini maisha yao yalidumishwa. Kwa hiyo karata au zile sifa za ule ufalme ambao Biblia inasema kama simba, kama dubu, kama chui, walinyang'anywa mamlaka, lakini zile karakta hazikuondoka. Tunaiona pia hii katika ile Danieli sura ya 2 ambapo inazungumza kwamba lile jiwe lilivunja kuanzia dhahabu, kuanzia shaba, kuanzia fedha na kila kitu. Kwa hiyo Daniel anasema kwamba Nebukadneza, wewe ndiye kichwa cha dhahabu. Kwa hiyo kama Nebukadneza ndiye kichwa cha dhahabu kwa wakati ule, halafu ujio wa ufalme wa Mungu unakuja kuvunja dhahabu, maana yake kwa wakati ule ambao ufalme wa Mungu unakuja, maana yake ile dhahabu pia ilikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio nitaka uone huu uhusiano kwamba ufalme wa Mungu unapokuja, ule ufalme ambao utakuwepo duniani, ambao Biblia katika Danieli 2 inazungumza kwamba ule ufalme kulikuwa na chuma na udongo, lakini utakuwa na sifa za zile falme tatu zilizopita. Katika Danieli 7 pia hicho hicho kwamba yule mnyama wa nne atakuwa na karata, atakuwa na sifa za wale wanyama waliomtangulia, kwa sababu kumbuka Biblia inasema kwamba maisha yao yalidumishwa. Kwa hiyo sifa za zile falme bado zitakuwepo na zitakuja kujidhihirisha katika ule ufalme wa nne. Kwa sasa ndio maana unaangalia katika Ufunuo ile sura ya 12, 13 sasa inazungumza yule mnyama, halafu inataja wanyama wale wale ambao walionekana katika Danieli ile sura ya 7 kwamba mnyama alikuwa mfano wa chui, alikuwa na kinywa kama cha simba, alikuwa na miguu kama ya dubu. Huku inasema kwamba alikuwa na miguu ya dubu. Halafu Danieli ile sura ya 7 inatuambia pia kwamba meno yake yalikuwa ni meno ya chuma. Kwa kitu ambacho nataka tuangalie hapa ni yani hizi sifa, character za hizi falme. Na hiki ni kitu ambacho utaona kikijirudia kwenye Biblia kwamba unabii huwa unakuwa na ile fulfillment katika nyakati tofauti tofauti. Kunakuwa na partial fulfillment, lakini pia kunakuja kuwa na ile fulfillment kubwa katika nyakati za mwisho. Na ili kuelewa hii character, yani kwamba hizi sifa, Bwana Yesu alimwambia Petro, akamwambia kitu, akamwambia kwamba Petro, wewe ndiwe Petro Bayona, wewe ndiwe Petro Bayona, wewe ndiwe Petro Bayona. Sasa baba yake na Peter inawezekana alikuwa anaitwa lile jina lililotajwa la Yona, lakini nataka uangalie zaidi kile kitu ambacho Biblia imekuwa inatumia inapotumia mwana wa, inakuwa inazungumza juu ya character, inakuwa inazungumza juu ya sifa, kwa sababu ukisoma katika Biblia utaona uhusiano, vitu vinavyofanana kati ya Petro na Nabii Yona. Utaona kwamba Nabii Yona alitumwa kwenda kwa watu wa mataifa akakataa. Kienda katika Matendo naamini sura ya 10, unaona pia Mungu akimtuma Petro kwenda katika mataifa. Na utakuja kuona kwamba location, eneo kwamba lina uhusiano pale ambapo Mungu anamtuma Petro kwa mataifa na pale ambapo Yona alitumwa kwenda kwa mataifa. Na tukio lolote lile kwenye Biblia linapokuwa linatokea katika location ile ile, manake kunakuwa kuna ujumbe. Lakini pia tunaweza tukaangalia hata kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu, ukuta Biblia imekuwa inatumia mwana wa Daudi, maeneo mengine inatumia mwana wa Yusufu. Haizungumzii tu kwamba juu ya uzao kwa jinsi ya mwili, lakini pia inazungumza juu ya character, juu ya sifa, kwamba anakuja kama kwa namna kama jinsi ambavyo tunamsoma Yusufu, jinsi ambavyo Yusufu alisalitiwa na ndugu zake, Bwana Yesu anasalitiwa na ndugu zake. Mungu anamtumia Yusufu kwa ajili ya kuwaokoa watu wake na ulimwengu wote kutokana na ile njaa. Mungu anamtumia Bwana Yesu kwa ajili ya kuwaokoa Israel, lakini pia na ulimwengu wote. Yusufu unaweza ukaona kwamba alioa mke ambaye ni Misri. Inatuambia pia kitu juu ya Bwana Yesu kuchukua Gentile bride kama kanisa lake. Kwa kunakuwa na vitu hivi ambavyo vinakuwa vinafanana. Kimwangalia Daudi, Biblia imekuwa inazungumza pia kwamba Bwana Yesu atakuja kama ni mwana wa Daudi, mwana wa Daudi. Anakuja kwa karakta za Daudi. Na ukisoma kwenye Biblia utaona kwamba Daudi ni kiongozi ambaye aliwashinda maadui zake wote, na Bwana Yesu katika ujio wake wa pili atakuja na karakta hiyo hiyo kama ya Daudi, ambapo Mungu atakwenda kujilipiza kisasi kwa adui zake. Kwa hiyo hata zile falme ambazo Biblia imetaja katika Danieli sura ya 2 na Danieli sura ya 4, zile sifa zake zinakuwepo, zile sifa zake zinakuwepo. Ndio maana Biblia inazungumza kwamba wale wanyama waliondolewa mamlaka zao, lakini maisha yao bado yalidumishwa. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili ambacho tutakwenda kukiangalia ni kitu ambacho ni cha muhimu sana inapofika kwenye masuala ya ndoto, masuala ya maono. Na hiki hapa ni ndoto za uongo na maono ya uongo. Ndoto za uongo na maono ya uongo. Kama jinsi ambavyo Mungu anaweza akatumia ndoto na maono kwa ajili ya kusema na watu wake, vivyo hivyo shetani naye pia anatumia ndoto na maono kwa ajili ya kusema na watu. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani anapokuwa anafanya vitu hivi, usiviangalie tu kwamba ni ndoto za uongo, lakini ni Biblia imekuwa inatumia neno yani kudeceive. Yani kudeceive si tu kwamba ni kitu ni cha uongo, lakini ni kufanya mtu aamini uongo kama ukweli. Kwa hiyo zile ndoto za uongo au maono ya uongo zinakuwa zimebeba kitu cha kiroho ambacho kuna namna ambavyo adui anakuwa anajaribu kumfanya yule ambaye anapata Aweze kuona kama ni kweli kwamba ni Mungu ambaye anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Yeremia ile sura ya 23, Yeremia 23 kuanzia ule mstari wa 25, Biblia inasema hivi: nimesikia walioyanena manabii wanaotabiri uongo kwa jina langu wakisema, nimeota ndoto, nimeota ndoto. Je, mambo hayo yatakuwa katika mioyo ya manabii wanaotabiri uongo hata lini? Manabii hao wenye udanganyifu katika mioyo yao wenyewe, wanaodhania kuwa watawasahaulisha watu wangu jina langu kwa ndoto zao, wanaomhadithia kila mtu jirani yake, kama vile baba zao walivyolisahau jina langu kwa ajili ya Baali. Nabii aliye na ndoto na aseme ndoto yake, na yeye aliye na neno langu na aliseme neno langu kwa uaminifu. Makapi ni kitu gani kuliko ngano, asema Bwana. Je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande? Basi kwa sababu hiyo mimi ni juu ya manabii hao, asema Bwana, wanaompokonya kila mtu jirani yake maneno yangu. Tazama, mimi ni juu ya manabii, asema Bwana, wanaotumia ndimi zao na kusema, yeye asema. Tazama, mimi ni juu ya hao wanaotabiri ndoto za uongo, asema Bwana, na kuzisema na kuwakosesha watu wangu kwa uongo wao. Wanatabiri ndoto za uongo na kuwakosesha watu wangu kwa uongo wao na kwa majivuno yao ya upuuzi. Lakini mimi sikuwatuma wala sikuwapa amri, wala hawatafaidia watu hata kidogo, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko haya yanazungumza juu ya ndoto za uongo, yanazungumza juu ya manabii wa uongo. Unapokuwa unazungumza juu ya manabii wa uongo, huwezi kuwatenganisha na ndoto za uongo na maono ya uongo, kwa sababu manabii wa uongo wanapata maono ya uongo, wanapata ndoto za uongo, halafu wanatabiri kana kwamba ni Mungu amesema, lakini sio Mungu aliyesema. Na kama ni msomaji mzuri wa Agano la Kale, utaona kwamba Biblia inazungumza kwamba adhabu iliyokuwepo katika Agano la Kale kwa manabii wa uongo ilikuwa ni adhabu ya kifo. Ilikuwa ni adhabu ya kifo. Na hiyo inakuonyesha jinsi ambavyo Mungu yuko serious inapofika kwenye masuala ya kuwadanganya watu wa Mungu, kuwadanganya watu wa Mungu. Na wakati mwingine ni ndoto za uongo, ni maono ya uongo ambayo yanadanganya. Ezekiel sura ya 13. Tusome maandiko machache. Ezekiel sura ya 13 nayo pia inazungumzia kitu kinachotaka kufanana na Yeremia. Anasema hivi, zaidi natafuta ule mstari wa 6. Anasema, kisha neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, tabiri juu ya manabii wa Israeli wanaotabiri, uambie wanaotabiri kwa mioyo yao wenyewe, kwa mioyo yao wenyewe. Kwenye Yeremia 13 pia tumeona hawa wanaopata ndoto za uongo ambazo zinatokana na mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe. Lisikia neno la Bwana. Bwana Mungu asema hivi, ole wao manabii wajinga wanaoifuata roho yao wenyewe, wala hawakuona neno lolote. E Israel, manabii wako wamekuwa kama mbweha, wamekuwa kama mbweha, wamekuwa na karakta. Tunarudi kule kule kwenye karakta za mbweha.
Manabii wa uongo wana karakta kama za mbweha, na kama ni msomaji mzuri wa Biblia na unajua sifa za wanyama, utakuja kuona kwa nini maandiko yanatumia mbweha kwa manabii wa uongo. Mahali palipo ukiwa, hamkupanda kwenda mahali palipobomolewa, wala hamkuitengenezea nyumba ya Israeli boma, wapate kusimama vitani katika siku ya Bwana. Mstari wa 6 ndio kwa natafuta. Wameona ubatili na uganga wa uongo, hao wasemao Bwana asema, lakini Bwana hakuwatuma. Wanasema Bwana asema, lakini Bwana hakuwatuma. Nao wamewatumainisha watu kuwa neno lile litatimizwa. Kwa hiyo wanatabiri uongo, halafu wanatumaini kwamba Mungu atalithibitisha lile neno walilotabiri. Mungu hafanyi ujinga wa namna hiyo. Na hii ni kitu ambayo hata manabii wa leo tunaona ikitokea. Wanatoa unabii wa uongo, halafu wanategemea kwamba Mungu ataconfirm kile kitu ambacho wanakitabiri. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi nitaka tuangalie yale maandiko ambayo yanatuambia kuhusu ndoto za uongo na hawa wanaotabiri kutokana na mioyo yao wenyewe. Mioyo yao wenyewe. Unajua, kama moyo wako upo kwa Mungu, kama moyo wako upo kwa Mungu, unamtafuta Mungu katika kweli, na ndani ya moyo wako hauna ajenda nyingine, hautafuti utukufu wako wewe mwenyewe kwa namna yoyote ile. Unataka tu Mungu katika Kristo Yesu ndiye akapate kuinuliwa. Mungu atakusaidia hata katika kuelewa ndoto na maono ambayo hayatokani na Mungu. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu anasema yeye amtafutaye kwa moyo wote. Kwa hiyo kama tunamtafuta Mungu kwa moyo wote, Mungu atatusaidia hata kuchuja hivi vitu. Daudi anasema kwamba ndani ya moyo wangu nimeliweka neno lako ili nisikutende dhambi. Neno la Mungu likikaa ndani yetu, kuna vitu ambavyo neno linatusaidia. Waibrania 4:12 inatuambia kwamba neno la Mungu ni kali kuliko upanga wowote ukatao kuwili, na linaweza likatenganisha hata yapi ni ya Mungu, yapi siyo ya Mungu. Kwa hiyo key ni kujitoa kwa Mungu na kumtafuta Mungu katika kweli yote, kwa sababu Mungu ndiye ambaye anaijua mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama ndani ya mioyo yetu tuna ajenda zingine, kama ndani ya mioyo yetu yamkini tunatafuta vingine, pamoja na kwamba tunaweza tusijionyeshe kwa nje, Mungu anaijua mioyo yetu, na Mungu atakachofanya ni kuruhusu tuone yale ambayo tunataka kuona na kusikia yale ambayo tunataka kusikia. Mungu wetu ni mzuri. Tukimtafuta katika kweli, Mungu anajidhihirisha. Tukimtafuta tukiwa na nia zingine, pia Mungu anatusaidia kupata hivyo vingine ambavyo tunavitafuta, ambavyo vingine ni kwa ajili ya uangamizi wetu mwenyewe. Kwa hiyo key ni kujitoa kwa Mungu na kujiachilia mioyo yetu kwa Mungu, na neno la Mungu likae ndani yetu katika kweli yote. Hiyo itasaidia sana hata katika kuchuja vipi vinatokana na Mungu na vipi havitokani na Mungu. Yeremia 17:9 inasema kwamba moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Halafu Methali inasema hivi, sura ya 4:23 inasema kwamba linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Kwa hiyo kwa Yeremia kuna onyo kwamba moyo huwa mdanganyifu kuliko vyote. Halafu huku tunaambiwa kwamba linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Na moja ya chanzo kikubwa cha ndoto za uongo na maono ya uongo ni katika moyo. Tunaona wakati wa Yeremia, wakati wa Ezekieli, watu walikuwa wanaota ndoto, wanapata maono ambayo yanatokana na mioyo yao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili kuweza wakati mwingine kujua kwamba ni kwa nini hiki kitu kinakuwa hivi, angalia wakati wa Yeremia. Wakati wa Yeremia, ukisoma Biblia wakati wa Yeremia utaona kwamba wana wa Israeli walimtenda Mungu dhambi. Na hata kabla ya hapo walikuwa wana backslide. Wakati wa King Manasseh utaona jinsi ambavyo mfalme yule alikuwa anatoa watoto kwa yule mungu Molek. Kwa hiyo walifanya uovu, ikafikia pointi ambayo adhabu ya Mungu na hukumu ya Mungu ilikuwa inevitable. Yaani ilikuwa ni lazima adhabu ije, ni lazima hukumu ije. Kwa hiyo wakati wa Yeremia unaona pia Mungu akimwambia Yeremia kwamba usiombe juu ya watu hawa, kiomba juu ya watu hawa sitosikia. Kwa hiyo Mungu alikwisha kuamua kwamba watakwenda utumwani Babeli, watakwenda kupeleka uhamishoni Babeli kwa miaka 70, sio utumwani, uhamishoni kwa miaka 70. Sasa hicho ni kitu ambacho watu hawakupenda kukisikia. Watu hawakupenda kusikia kwamba lile eneo lao litafanywa ukiwa, wanakwenda uhamishoni. Ni kitu ambacho ni habari ambayo hakuna aliyependa kuisikia, lakini ilikuwa ni kweli ya Mungu. Kwa sasa, kwa sababu hiyo, unaona sasa prophets wengine wakiinuka na kuwaambia wana wa Israeli neno ambalo ni kinyume na kile ambacho Mungu amewaambia, kwa sababu hakuna anayetaka kusikia kwamba watakwenda uhamishoni. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye walipokuja kuona kwamba sasa hii hapa kwenda uhamishoni inaonekana kabisa kwamba ni lazima watakwenda, unakuja kuona watu kama Nabii Hanania ambao wanakuja kuleta sasa kubadilisha kwamba itakuwa ni kwa muda wa miaka 2. Ule ni uongo. Sasa kwa nini ule wakati wa Yeremia, kwa nini ule wakati wa Ezekiel, na unaweza kuangalia hata katika nyakati zingine, kwa nini manabii wa uongo walikuwa wanainuka? Moja ya kipindi ambacho huwa ni popular sana kwenye Biblia, ambacho kilikuwa kinainua sana manabii wa uongo, ni pale ambapo watu walikuwa wako wanatafuta sana kusikia sauti ya Mungu kutokana na mambo yaliyokuwa yanaendelea. Mambo yalikuwa magumu, wanahitaji kusikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo sasa wanainuka manabii ambao wanawaambia yale ambayo wanataka kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndicho ambacho kinaendelea hata sasa. Nyakati zinakuja ambazo ni ngumu, watu wanahitaji kujua Mungu anasema nini, Mungu anasema nini. Hasa sasa hapo ndipo wanainuka manabii kwa ajili ya kuambia watu kitu ambacho wanataka kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kipindi cha Ezekiel wanasema kwamba walikuwa wanatabiri, halafu wakitumaini kwamba Mungu atalithibitisha lile neno lao. Mungu hafanyi biashara ya namna hiyo. In fact, Mungu hafunui siri zake kwa manabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini false prophets, manabii wa uongo au watumishi wa uongo wanaokuwa wanatabiri, wana vitu, nimeona hiki, nimeona hiki, nimeona hiki. Nyuma yao kunakuwa na spirit, deceiving spirits. Kunakuwa na roho ambazo zinawadanganya, lakini pia kuna ule udanganyifu ambao unatoka ndani ya mioyo ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa swali utajiuliza, je, nitajuaje kwamba hili neno ni la kweli? Nitajuaje kama hili neno ni la uongo? Inapofika kwenye unabii, Biblia imesema kwamba unabii ukitolewa halafu usitimie sawa sawa na ulivyotolewa, hapo Mungu hakusema.
Kuna somo ambalo nafikiri tuliwahi kuliangalia kwa upana juu ya hicho kipengele. Sasa swali linarudi kwako wewe mwenyewe au mimi mwenyewe, nitajuaje kama haya maono ni ya uongo? Nitajuaje kama haya maono ni ya kweli? Nitajuaje kama haya ni ndoto ni ya uongo, hii ndoto ni ya kweli? Kuna vitu ambavyo vinaweza vikatusaidia. Kitu cha kwanza ni kuwa na neno la Mungu ndani yetu. Neno la Mungu ndani yetu na kuenenda katika Roho kunatusaidia sana kuweza kudiscern, kuweza kutambua, kufahamu kwamba hiki kitu ni cha Mungu au sio cha Mungu. Lakini pia kuyajua mapenzi ya Mungu na kusudi la Mungu ni kitu cha muhimu sana katika kuweza kuchuja kwamba hiki ni Mungu anasema na hiki sio Mungu anasema. Kipengele cha tatu pia ambacho ni sikuviandika, lakini kuelewa nyakati, kuelewa nyakati tunazoishi, lakini pia kuweza kuzihusianisha na nyakati za kwenye Biblia ambazo zinaenda sambamba. Kwamba leo tuko karne ya 21, lakini mambo yanayoendelea sasa hivi yana parallel na mambo ambayo yalikuwa yanaendelea kwenye Biblia. Kumbuka kwamba hakuna jipya chini ya jua. Karne ya kwanza kulikuwa na udanganyifu, hata kabla ya karne ya kwanza kulikuwa na udanganyifu. Leo kuna udanganyifu. Tofauti ni kwamba udanganyifu wa karne ya kwanza na udanganyifu wa karne ya 21 unaweza kuwa tofauti, lakini bado ni udanganyifu. Kwa hiyo kuelewa nyakati tunazoishi na kuweza kuelewa kwamba Biblia imezungumza nini juu ya nyakati fulani. Ukielewa hicho kitu itakusaidia kujua hata inapofika kwenye masuala ya ndoto, kwenye masuala ya maono, kwamba je, hapa ni Mungu anazungumza au sio Mungu anazungumza. Kumbuka kwamba prophecies, kwa mfano unabii kwenye Biblia, unabii unaotokea sasa hivi, sizungumzie huu unabii wa mtu kusema kwamba hiki Mungu amesema hiki, Mungu amesema hiki, no, lakini nazungumzia zaidi zile prophecies ambazo zinapelekea ujio wa ufalme wa Mungu. Utaona kwamba vitu vinaenda kwa kufanana. Ndio maana hata wale wanyama tuliona kwamba maisha yao yalidumishwa. Kwa hiyo ule ufalme unaoinuka mwisho, utaona kwamba karata zake zinakuwepo katika ile ambayo tunasoma kwenye kitabu cha Daniel sura ya 2 na sura ya 7. Lakini pia kitu kingine ambacho ni cha muhimu inapofika kwenye kupima au kutafuta kujua kwamba je, hiki ni cha Mungu au hiki sio cha Mungu. Biblia inasema kwamba hatuachi kuzijua hila za shetani. Inasema kwamba hatuachi kuzijua hila za shetani. Tuko katika vita vya kiroho, na moja ya kitu ambacho tunatakiwa tuwe nacho ni kujua hila za shetani, kujua mind ya adui. Ndio maana Bwana Yesu aliwaambia, alisema kwamba ninawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, iweni na busara kama nyoka, iweni na busara kama nyoka. Kwa hiyo tujue mind ya adui, kitu ambacho adui anakusudia ni kipi? Adui wakati wote anakusudia kuharibu, anakusudia kuchinja, anakusudia kuua, na anatumia deception, anatumia udanganyifu ili kuweza kutimiza hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingine pia nimeviandika, nafikiri tutaviangalia katika somo litakalo kuja. Kuna vitu kama vya kuangalia masuala ya malaika wa uongo, malaika ambao wanakuja kana kwamba ni malaika wa Mungu, lakini sio malaika wa Mungu. Lakini pia kufahamu ahadi za Mungu, kufahamu ahadi za Mungu kutakusaidia kujua kipi Mungu anasema, kipi Mungu hasemi.
Kama Mungu amekwisha kuahidi, amekwisha kusema na wewe juu ya mpango ambao ameukusudia katika maisha yako, uwe na uhakika kwamba ukiwa mwaminifu kwa Mungu na ukaendelea kumtegemea Mungu, huo mpango Mungu atautimiza kwa nyakati alizozikusudia. Kwa sababu hiyo sasa, itakapokuja sauti nyingine ambayo inajaribu kukuondoa katika lile kusudio ambalo Mungu alikwisha kusema na wewe kwamba litakwenda kutimia, utajua kabisa kwamba hapa ni adui ambaye anaongea, sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kipengele cha moyo, kwamba moyo huwa mdanganyifu. Lakini pia kitu kingine ni kwamba angalia, je, unavyoviona au unavyoviota vina uhusiano gani na kile kilichoko ndani ya moyo wako? Sasa Biblia inasema kwamba moyo huwa mdanganyifu, ni nani awezaye kuufahamu? Lakini nazungumzia vile vitu ambavyo vividly kabisa viko ndani ya moyo wako, halafu unaanza kuviona hivyo. Yamkini anaweza asiwe Mungu yuko anaongea, ila ukawa unaonyeshwa kile kitu ambacho kiko ndani ya moyo wako. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa ajili ya somo hili. Baba, ninaamini kwamba utazidi kutufundisha na kutusaidia na kusema nasi, ili kwamba Mungu tuzidi kuelewa na kuisikia sauti yako, hasa katika nyakati hizi za mwisho. Nami Baba, naomba kwa ajili ya kila mmoja ambaye utakwenda kusema naye kupitia somo hili, lakini pia tunajiachia mikononi mwako hata kwa ajili ya somo litakalo kuja, ili kwamba Mungu ukapate kufundisha kile ambacho umekikusudia. Naomba haya machache nikikushukuru ni katika Kristo Yesu. Amen. Amen. Basi Mungu akubariki.